Anasema amekauka kabisa.
Mm.
Kula mali yako vizuri.
Haya.
Haya. Kwa hivyo unarudi nyumbani na utamtosheleza mke wako kimapenzi, eh?
Hiyo haina shida.
Haina shida hata kidogo, eh?
Gidi.
Mm.
Yes, Chelagat, unataka kusema nini?
Na kama vile alimaliza wiki 2, mbona hata kukuja hii weekend tu ndio akijua tu hakunitosheleza vizuri.
Mm.
Angekuja hii weekend ndio nijua ananipenda.
Haya, hebu mwambie akuje weekend basi.
Takuja weekend.
Na tukipata pesa nitakuja.
Sasa ukipata utakuja.
Mm. Na kama pesa itakuwa nitakuja.
Okay.
Sasa ukikuja nyumbani siwezi nikauliza hiyo kitu, wewe ndio unafaa kuuliza.
Haya, haina shida.
Okay, kwa hivyo wewe Chelagat unasema kwamba mzee anafaa kuuliza, eh?
Eh, mzee ndio anafaa kuuliza.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee wako tafadhali.
Yeye ndio aanze tu aseme.
Oh, ungependa yambe. Bwana Ken, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali. Matamu.
Mi nampenda, kusema kweli nampenda.
Mhm.
Wewe unapendwa. Nimefurahi.
Yaani umefurahi unaambiwa kwamba unapendwa.
Hata leo imekuwa siku ya kwanza akiniambia ananipenda. Hajawahi niambia tangu nileta ananipenda.
Ai ai ai, Chelagat oye, pole sana, usijali. Mzee wako nakupenda.
Sawa, nimefurahi sana.
Umefurahi sana, eh?
Sasa nitaanza leo kushika call zake tuongee vizuri.
Ehe.
Eh,
Wow. Hebu wewe pia mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
nampenda tu kama kachumbari, mwambie asikuwe na wasiwasi, asipate mwingine.
Mhm.
Nampenda kabisa, namchunga kama bwana yangu.